Angalia PerfectoTV for the latest trending news, music, fashion and sports.
Mambo ni moto. Kwa mujibu wa shirika la wambea duniani Shilawadu, wiki iliyopita sikulikuwa kuna fununu kwamba studio ya ndugu yetu imechukuliwa. Huku na huku, huku na huku, huku na huku, kumbe ilikuwa bado, au labda kuna vifaa vichache vilichukuliwa. Ila Jumamosi ya kuamkia Jumapili ya jana mambo yalikuwa ni moto. Inasemekana kwamba eti watu wasiojulikana mbele ya macho ya ndugu yetu walienda kusomba kila kitu na kuacha studio hiyo ikitoa mwangwi. Ukisema hey, unajibiwa hey, hey, hey. Inasemekana lakini eti kwenye line kuna snitch mzuri mzuri, jina lake Kapuni. Yeye siku ya tukio ameona kwa macho yake studio ya nani? Ya Nay wa Mitego. Inaitwaje? Free Nation. Inasemekana lakini eti kulikuwa kuna ugomvi ugomvi, watu wanabishana.
Walikuwa wanabishania kwa ndani.
Mnasikia tu makelele. Walikuwa wanaongea nini?
Sijasikia tu wanaongea. Walikuwa waruhusu watu wafike kule.
Na watu wakafanikiwa kuondoka na vitu.
Wameondoka na vitu vyao vyote.
Wewe umeona vitu gani pale vinatolewa?
Meza, ile kamera ile. Vitu tu vingi kwenye kirikuu.
Alikuwa anabeba na kirikuu. Nay mwenyewe naye alionekana kwa nje.
Nani?
Nay wa Mitego yeye.
Alikuwepo.
Alikuwa anafanya nini?
Pale wakasimama tu.
Anasikitika au kasimama kwa hasira?
Mwenzangu yule alikuwa usiku hata sijaona. Sijamwangalia hata usoni, mimi ndio sasa
Unasema?
sijamwangalia tu usoni kwa sababu ilikuwa usiku, naona tu kasimama.
Usiku saa 5.
Amna, ilikuwa mida kama saa 5 hivi.
Alikuwa na yule demu wake au?
Nimeona peke yake. Peke yake tuna
Na ile tukio limechukua kama muda gani hivi mpaka linaisha?
ilikuwa kama nusu saa. Sababu alikuja tokea kama mida saa 4. Saa 4 naenda saa 5.
Majibizano akaanza hapo.
Majibizano hapa kwa ndani kule, lakini kwa nje sasa tukusikia.
Hamna akupigana.
Hajapigana.
Ila kwa ile makelele, mimi naondoka navyo hivi na hivi.
Hata lakini kwa ndani ndio walikuwa wanapigana, lakini kwa nje tu walikuwa fresh. Sababu kuna watu wanabeba vitu.
Kwa hiyo meza, viti pia wamebeba. Wamebeba pia na viti.
Wamebeba viti, wamebeba meza, aushi yao, yaani vitu vingi tu, hadi kamera, yaani hajaacha chochote, hadi TV, hadi kinyamuzi.
Hadi AC. Tusikitike kidogo jamani.
Hello?
Halo mzee baba.
Hello?
Nay wa Mitego.
Hello?
Halo ndugu yako hapa Adamu Soudy Brown. Halo Nay. Mzee baba pole. Halo Nay wa Mitego. Shilawadu mmenitoa chambo. Ngoja nimvutie waya producer wa zamani wa Nay wa Mitego, Mr. T Touch. Halo.
Mm.
Mambo vipi?
Shwari.
Shwari, wapi hiyo Mr. T Touch?
Niko home.
Ndugu yako bwana hapa wa damu kabisa anaitwa Soudy Brown.
Niambie.
Poa bwana, kwanza tusikitike.
Mm. Usikitika nini tena?
Hujasikia majanga alompata ndugu yetu Nay wa Mitego?
Ajanga gani tena?
Bwana, wiki iliyopita ile si kulikuwa kuna fununu fununu na nini, mtu kaenda kubeba studio.
Aha.
Na hisi kuna vifaa vilichukuliwa vichache.
Sasa hapo kwa hiyo
Jumamosi ya kuamkia Jumapili saa 5 usiku, mzee baba sijui ndo partner wake kwenye biashara kaenda kusomba sasa meza, AC, viti, kila kitu.
haya mambo mimi naona kama yanihusu. Haya mambo mimi baba Sudi yanihusu.
Anataka kujua tu yani wewe umelipokeaje hili swala.
Ah, sasa mimi nitalipokea kati ni jambo ambalo halinihusu, mimi najua makubaliano yao, mimi sijui makubaliano yao.
Sasa ndugu yangu, haumuonei huruma bosi wako wa zamani?
Akipata majanga lazima nimuonee huruma, of course binadamu yule.
Ukizingatia mlianzisha wote Free Nation.
Of course yule ni binadamu, akipata majanga lazima nimuonee huruma.
Kwa hiyo ni jambo kama kuna kitu kimeenda tofauti, naweza tu kumpa pole basi, lakini hao mambo mengine mimi hayanihusu.
Hadi kile kinanda ambacho wewe ulikuwa unakipiga kile kimesombwa nacho.
Mimi sielewi baba.
Sasa uoni kinanda kina historia kwenye mikono yako?
Mimi na vinanda vingi vina historia kwenye mikono yangu na sasa hivi wanavitumia watu wengine. Kwa hiyo ni kawaida, ni matumizi tu. Kinanda ni matumizi tu, mkono ndo unakuwa na historia, ila kinanda ni matumizi, kwa sababu hata kama kikiharibika unanunua kingine unaweka. Kwa hiyo ni kinanda ni kifaa tu.
Kwani ulikuwa unajua kama vile vifaa vinamilikiwa na mtu mwingine?
Mimi hilo swala silitambui kwa sababu vile vifaa mimi ndio nilivinunuaga. Kwa hiyo alikuwa ananipa hela, mimi nilikuwa navinunua, sababu ya mambo ya studio alikuwa hajui, mimi nilikuwa navinunua. Labda kama alikuja kuuza mbeleni, ila alikuwa anavimiliki yeye.
Huenda alibadilisha vingine.
Mimi sijui sasa.
Au alichukua mkopo.
Sasa mimi najuaje studio bana?
Tusikitike kidogo jamani.
Usiku mwema, usiku mwema.
Mambo ni hivi, mambo ni fire, mambo ni moto.
For more exclusive kutoka PerfectoTV, subscribe kwenye YouTube. Na pia unaweza kufollow PerfectoTV on Instagram na Perfect Crispin on Twitter, Instagram na Facebook.